Gilly Bonny Online TV.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa mikoa na watendaji wakuu wa taasisi kama ifuatavyo. Moja, amemteua Bwana Anthony John Mtaka kuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mtaka alikuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Amemteua Bi Zainabu Rajabu Telaki kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi. Kabla ya uteuzi huo, Bi Telaki alikuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga na anachukua nafasi ya Godfrey Zambi ambaye amestaafu. Amemteua Mhandisi Robert Gabriel Luhumbi kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Luhumbi alikuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Amemteua Bwana Juma Zuberi Homera kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Homera alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Amemteua Bwana Martin Ruben Shigela kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Shigela alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora na anachukua nafasi ya Bwana Aloata Erasto Ole Sanare ambaye amemaliza muda wake. Amemteua Meja Jen Marco Elisha Kaguti kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Kaguti alikuwa mkuu wa mkoa wa Kagera na anachukua nafasi ya Bwana Gelesius Gaspar Biankanwa ambaye amepangiwa majukumu mengine. Amemteua Bwana Albert Chalamila kuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Chalamila alikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Abubakari Musa Kunenge kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kunenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na anachukua nafasi ya Mhandisi Everest Wile Ndikilo ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Joseph Mkirigiti kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mkirigiti alikuwa mkuu wa mkoa wa Manyara na anachukua nafasi ya Bwana Joakim Leonard Wangabo ambaye amestaafu. Kadhalika amemteua Bwana Benili Satano Mahenge kuwa mkuu wa mkoa wa Singida. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Dr. Mahenge alikuwa mkuu wa mkoa wa Dodoma na anachukua nafasi ya Dr. Rehemia Nchimbi ambaye amestaafu. Amemteua Dr. Philemon Rugemiliza Sengati kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Sengati alikuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Bwana John Viane Mongela kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Mongela alikuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Amemteua Bwana Ali Salimu Hapi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Hapi alikuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Amemteua Bwana Adam Kighoma Malima kuwa mkuu wa mkoa wa Tanga. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Malima alikuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bwana David Zakaria Kafulila kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha. Bwana Kafulila anachukua nafasi ya Bwana Idi Hassan Kimanta ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Amos Gabriel Makalla kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Bwana Makalla anachukua nafasi ya Bwana Abubakari Musa Kunenge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Pwani. Amemteua Bi Rosemary Staki Senyamule kuwa mkuu wa mkoa wa Geita. Bi Senyamule anachukua nafasi ya Bwana Robert Gabriel Luhumbi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Amemteua Bi Queen Cuthbert Sendiga kuwa mkuu wa mkoa wa Iringa. Bi Sendiga anachukua nafasi ya Bwana Ali Salim Hapi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Amemteua Brigedia Jenerali Charles Mbuge kuwa mkuu wa mkoa wa Kagera. Bwana Mbuge anachukua nafasi ya Meja Jenerali Marco Elisha Kaguti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mtwara. Amemteua Bi Mwanamvua Mrindoko kuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Bi Mrindoko anachukua nafasi ya Bwana Juma Zuberi Homera ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Amemteua Bwana Steven Kagaigai kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huo, Bwana Kagaigai alikuwa katibu mkuu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Anachukua nafasi ya Bi Anna Elisha Mghwira ambaye amestaafu. Amemteua Brigedia Jenerali Wilbert Augustine Ibuge kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma.
Brigedia Jenerali Ibuge anachukua nafasi ya Bi Christine Mndeme ambaye ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM. Amemteua Bwana Omari Tembweta Mgumba kuwa mkuu wa mkoa wa Songwe. Bwana Mgumba anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Nicodemus Mwangela ambaye amestaafu. Amemteua Bwana Makongoro Nyerere kuwa mkuu wa mkoa wa Manyara. Bwana Makongoro Nyerere anachukua nafasi ya Bwana Mgirigiti ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Amemteua Bwana Tobias Emiri Andengenye kuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma. Bwana Andengenye anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo wa Kigoma. Amemteua Bwana Marwa Mwita Rubirwa kuwa mkuu wa mkoa wa Njombe. Bwana Rubirwa anaendelea na wadhifa huo katika mkoa huo huo wa Njombe. Mheshimiwa Rais Samia amefanya uteuzi wa watendaji wakuu wa taasisi zifuatazo. Amemteua Mheshimiwa Balozi Joseph Edward Sokoine kuwa katibu mkuu Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Balozi Sokoine anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali Ibuge ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Amemteua Bi Nenelwa Mwihambi kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bi Mwihambi anachukua nafasi ya Bwana Steven Kagaigai ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Amemteua Dr. Edwin Paul Mhende kuwa mkurugenzi wa mtendaji wa wakala wa mabasi yaendayo haraka UDART. Dr. Mhende anachukua nafasi ya Bwana John Nguya ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Sylvester Anthony Mwakitafu kuwa mkurugenzi wa mashtaka DPP. Bwana Mwakitalo anaitwa, anachukua nafasi iliyoachwa wazi na Biswalo Mganga ambaye ameteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu. Amemteua Bwana Joseph Pande kuwa naibu mkurugenzi mashtaka DPP. Bwana Pande anachukua nafasi ya Edson Atanasi Makalo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Amemteua kamishina msaidizi wa polisi Salum Rashidi Hamdun kuwa mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU. Hamdun anachukua nafasi ya Brigedia Jenerali John Mbongo ambaye atapangiwa majukumu mengine. Aidha, Rais Samia amempandisha cheo Hamdun kuwa kamishna wa polisi. Amemteua Bi Neema Mpembe Mwakailelye kuwa naibu mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Uteuzi wa viongozi hao unaanza leo tarehe 15 Mei na wataapishwa tarehe 18, tarehe 15 leo Mei ndio wataapishwa tarehe 18 Mei kuanzia saa 9 alasiri Ikulu Dar es Salaam. Ni taarifa ya Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa hii ameandika akiwa pale Zanzibar, imetoka mapema leo tarehe 15 Mei 2021.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.